Mwana Sikonga, mambo vipi? Ninajua uko vyema kabisa, au sio? Dada mkuu Rebecca Muna, niko hapa shule ya Bunju A Secondary School kukuletea wewe maarifa na burudani iliyokamilika siku hii ya leo, Mwanasikonga mwenzetu, ili kwa pamoja tuweze kuimarika na kujijenga zaidi, ili tuweze kuwa vijana ama wanasikonga ambao tunaleta chachu ya maendeleo kwenye jamii zetu. Dada mkuu, I'm already excited kujua wanasikonga wenzetu wa shule hii ya Bunju A Secondary School wametuandalia nini? Najua na wewe unatamani kujua alichotuandalia. Basi mimi dada mkuu niko tayari kukuongoza kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka kufikia tamati. Usipange kukosa kwenye runinga yako. Twende kwa pamoja. Mambo vipi Mwanasikonga? Hiki ndio kipengele ambacho ulikuwa unakisubiria kwa hamu sana cha Q&A, yani maswali na majibu. Hapa ndipo unajionea nani ana shine na nani anashtuka, au sio? Twende kwa pamoja kujionea wanafunzi hawa wa Bunju A Secondary School. Twende tukapime maarifa yao. Wananikimbia jamani, wananikimbia. Unaitwa nani?
Naitwa Abdalla.
Unasoma kidato cha ngapi?
Cha nne.
Cha 4. Sawa kabisa. Mimi nahitaji kujua aina tatu za usafiri ni aina zipi?
Usafiri wa kwanza gari, pikipiki na baskeli.
Hizo ndio aina ama njia tatu za usafiri.
Hizo aina za usafiri.
Ndio hizo. Aya, pale tunashtuka. Sawa Abdalla?
Sawa.
Aya, tunashtuka. Nikisema moja mbili tatu tunashtuka, sawa? Si unajua kushtuka?
Najua kushtuka.
Aya. Moja mbili tatu kwa tuna
Unashtuka.
Shtuka tena, shtuka tena. Huku unaangalia unasikonga. Moja mbili tatu kwa tuna
Shtuka.
Hello.
Hello.
Unaitwa nani?
Karen Oswald.
Unasoma kidato cha ngapi?
Cha pili C.
Cha pili. Sawa. Mimi nahitaji kujua anwani ya mwandishi, anwani ya mwandikiwa inaandikwa upande upi kwenye barua ya kiofisi?
Kushoto.
Kushoto ndio.
Eh?
Kushoto.
Kushoto.
Ndio.
Sio kulia.
Kushoto.
Kulia inakuwa ni upande wa nani?
Ni anwani ya mwandikiwa, lakini
Alafu kushoto?
Anwani ya mwandishi.
Kwa hiyo anwani ya mwandikiwa kwenye barua ya kiofisi inaandikwa upande wa kushoto, si ndio?
Ndio.
Kweli?
ndio.
Aya, moja mbili tatu kwa pamoja tuna Unaitwa nani?
Kefason John.
Nani?
Kefason.
Kefason. Unasoma kidato cha ngapi Kefason?
Kidato cha pili.
Cha pili.
Ndio.
Siku ya mtoto wa Afrika huadhimishwa lini?
Tarehe 5.
Hiyo ndio siku ya mtoto wa Afrika.
Ndio.
Tarehe 5 mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 3.
Wa 3.
Ndio.
Sawa. Aya, tunashtuka, sawa? Moja mbili tatu pamoja tuna Mwanasikonga, bado tunaendelea kupima ujanja ya akili, maarifa ya akili hawa wanafunzi ama wanafunzi wenzetu hawa wa Bunju A Secondary School. Hello.
Hello.
Unaitwa nani?
Majina naitwa Agnes Dickson.
Agnes, unasoma kidato cha ngapi?
Kidato cha pili.
Cha pili. Sawa kabisa. Mimi nahitaji kujua ni sifa zipi za kiongozi. Zipi ni sifa za kiongozi mzuri?
Sifa ya kwanza ya kiongozi usafi. Sifa ya pili ya kiongozi nidhamu, na sifa ya tatu ni utii wa sheria.
Utii wa sheria. Ehe. Sema vizuri zaidi, zitaje hizo tatu ulizozitaja, sifa zipi?
Sifa ya kwanza ya kiongozi usafi, nidhamu na utii
Utii wa
wa sheria.
sawa. Kwa kiongozi inabidi kwanza atii sheria, awe msafi, awe na nidhamu pia, si ndio?
Ndio.
Sawa, sawa, sawa Agnes. Pamoja tuna Hello.
Hello.
Unaitwa nani?
Naitwa Alex Joseph.
Nani?
Alex Joseph.
Alex. Sawa kabisa. Unapenda mpira?
Hapana, sipendelei sana.
Au upendelei sana?
Ndio.
Lakini tunajua jua kuhusu mpira.
Ndio.
Sawa kabisa. Sasa nahitaji kujua ni nchi ipi iliandaa mashindano ya kombe la dunia 2010 hapa Afrika?
2010. Ni Morocco.
Morocco.
Moja, mbili, tatu, tunashtuka. Habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Felician.
Felician, unasoma kidato cha ngapi?
Cha pili.
Sawa, Felician, ni mkoa upi maarufu kwa uchimbaji wa dhahabu nchini Tanzania?
Mm. Mm. Mm-mm.
Nikupe options.
Labda.
A, Arusha, B, Geita, C, Kilimanjaro.
Arusha.
Arusha.
Eh.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni A, Arusha.
Eh.
Sawa. Moja, mbili, tatu, tuna Mwanasikonga bado tunaendelea kupima, si ndio? Haya, tuende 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 tuende. Jamani, njoo. Unaitwa nani?
Leni Frida.
Nani?
Leni Frida.
Leni Frida.
Ndio.
Unasoma kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Cha kwanza.
Ndio.
Sawa. Mimi nahitaji kujua ni mkoa upi maarufu kwa uchimbaji wa dhahabu nchini Tanzania? A, nakupa machaguo. A, Arusha, B, Geita, C, Kilimanjaro.
Geita.
Geita.
Ndio.
Jibu B.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Kwa tunashtuka.
Tuna shine. Tuna shine.
Aya, moja, mbili, tatu, kwa pamoja tuna Mwana Sikonga, ninajua umepata maarifa zaidi na umejiongezea, pengine kuna maswali ulikuwa hujui, lakini pia umejionea nani ameshtuka na nani ameshine kwenye hiki kipengele cha Q&A. Na lengo tu ilikuwa sio kuona nani ameshtuka nani ameshine, lakini kizazi cha vijana wa leo ambao wana maarifa ni chachu ya maendeleo chanya kwa ajili ya taifa letu liwe bora zaidi. Basi mimi na marafiki zangu hawa kwa pamoja tunakwambia tuna Mambo vipi Mwanasikonga, karibu sana kwenye kipengele chako hiki pendwa cha kujipatia maarifa kila wakati, na si kingine bali ni Kimbweta. Leo niko pamoja na marafiki zetu ama wanasikonga wenzetu kutoka shule ya Bunju Secondary School, Bunju A Secondary School. Mada yetu ya leo inasema budget na nidhamu ya matumizi ya fedha ni msingi wa uhuru wa kifedha kwa vijana. Na ninatamani tuelewe kwanza bajeti ni nini na ina umuhimu upi kwa vijana hata wakiwa bado mashuleni. Tukianzia kwako Ano, unafikiri bajeti, unaelewa nini kuhusiana na bajeti?
Bajeti ni mpangilio wa mapato na matumizi. Nikizungumzia mapato namaanisha ni kile kiasi ambacho mtu anakipata kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi au hata kwa mwaka. Na nikizungumzia matumizi ni yale matumizi ambayo mtu anaweza kwa kila siku, kwa kila wiki, kwa mwezi au hata kwa mwaka.
Sawa kabisa. Musa, una maoni gani kuhusiana na bajeti?
Bajeti ni matumizi, ni hela ya ziada ambayo mtu anaipata kutokana na kipato chake cha siku, cha mwezi au cha mwaka, na kipato hicho anaweza kukipata kupitia shughuli zake za kila siku anazozifanya ili kuendesha shughuli zake za maisha.
Natamani wanasikonga tuelewe pia Matthew anaona ni upi umuhimu ama kwa nini ni muhimu kijana aweze kujifunza budget hata akiwa shuleni.
Ni muhimu kwa kijana kujifunza bajeti kwa sababu bajeti inamsaidia kijana kutimiza malengo yake aliyoyapanga. Bajeti kama alivyosema zetu ni kiasi cha fedha ambacho kinaweza kawa kwa muda mrefu au muda mfupi. Bajeti ni muhimu kwa mwanafunzi sababu mwanafunzi anaweza kutimiza malengo yake kwa kununua baadhi ya vitu mbalimbali akiwa shuleni ambayo ni mahitaji. Mahitaji yao yanaweza kawa peni, aidha daftari au vingine yani kama notes na ziada.
Sawa kabisa. Samia, unafikiri ni upi umuhimu wa kijana kuweza kujifunza budget akiwa shuleni?
Kijana ni muhimu kujifunza bajeti kwa sababu hata tunaona wazazi wetu pale nyumbani wanaendesha vitu vyao kwa kupanga bajeti. Mtu mzazi hawezi kutoa hela ovyo ovyo kwa sababu inabidi apange bajeti ili aweze kujua ada ya shule itakuwa shilingi ngapi na hela kila siku ya shule itakuwa shilingi ngapi. Kwa hiyo vijana walio kwa mashuleni wanaruhusiwa sana wapange bajeti ili waweze kutimiza malengo yao.
Mwanasikonga, naamini kwamba umeelewa vizuri kuhusiana na bajeti ni nini na ni kwa nini ni muhimu kwetu sisi vijana kujifunza budget hata tukiwa shuleni. Je, nidhamu ya matumizi Ina maana gani kwenye maisha ya mwanafunzi?
Nidhamu ya matumizi yani inamaanisha hivi: ikiwa mwanafunzi atagawa hela yake, inambidi apange vizuri mipangilio yake ili asiweze kutumia hela ovyo ovyo. Mwanafunzi anaweza akapanga kama mimi hapa nitachukua labda karatasi nitaandika kwa leo hela chakula ni shilingi fulani, hela ya remedial ni shilingi fulani, na hela itakayobaki labda ni nauli, na labda itakayopelea kidogo itakayobaki naweza nikaweka kwenye sehemu yangu nawekea hela labda kibubu au sehemu nyingine. Hiyo itamsaidia kuweza kupanga bajeti zake vizuri. Hata mzazi siku akija kukosa hela ataweza kuchukua kihela chake kidogo atafanyia matumizi yake ya shule.
Matthew, unaelewa nini kuhusiana na nidhamu ya matumizi ya kifedha kwa vijana? Ina maana gani kwako?
Nidhamu ya matumizi ya fedha kwa kijana inamaanisha nini? Utumiaji mzuri wa fedha katika sehemu sahihi na muda sahihi. Nidhamu ya fedha kwa kijana shuleni, anaweza kujipangilia kwamba hela yake atatumia katika kununua kitu fulani ambacho kitakuwa ni cha ulazima. Aidha daftari linaweza likawa limeisha, atasema naenda kutoa kiasi hichi nikanunue daftari. Na nidhamu ya fedha mwanafunzi anaweza akajitengenezea yeye mwenyewe pasipo kutegemea saa nyingine hata hela kutoka kwa mzazi tena.
Nidhamu ya matumizi ina maana gani kwako wewe mwanafunzi?
Nidhamu ya matumizi ni kupangilia fedha vizuri katika matumizi ya fedha. Naposema kupangilia fedha vizuri, mfano umepewa na mzazi wako labda 2000, hiyo 2000 ndio ya matumizi. Hiyo 2000 unapanga kabisa, 500 nitatoa remedial, 500 nyingine nitafanya mimi matumizi yangu, labda nitanunua labda biscuit, alafu tena ile 500 inayobaki nitaweka akiba. Kwa hapo unakuwa umefanya nidhamu ya matumizi.
Natumai Mwanasikonga unapata madini mazuri kabisa. Sasa ninahitaji tujue vijana wengi huwa tunakosea wapi katika matumizi yetu tunapopata pocket money.
Vijana wengi tunapopata matumizi ya pocket money huwa tunakosea katika matumizi. Kijana anakuwa na matumizi mengi kuliko bajeti ambayo yeye anakuwa amejiwekea.
Sawa kabisa. Ana, una maoni gani? Unafikiri sisi vijana ama sisi Wanasikonga huwa tunakosea wapi tunapopata pocket money, kwenye matumizi yetu ya pocket money?
Vijana wengi tunakosa, kwanza tunakosa nidhamu ya matumizi ya fedha. Ninaposema kukosa nidhamu ya matumizi ya fedha namaanisha unatumia pesa hovyo. Mfano, labda umepewa ile pocket money yako utumie kwa miezi 3 au miezi 2 umepewa. Sasa wewe umefika shuleni, ile hela yako unataka muda wote wewe mdomo unacheza, mara ununue chocolate, mara ununue biscuit, mara yani unakuwa na matumizi mengi. Mwisho wa siku unakuta ule muda ambao umepewa wewe na mzazi wako utumie ile pocket money yako imeisha na wewe umefanya matumizi makubwa, unakuta siku zimebaki na hela yote ishaisha. Kwa hiyo vijana wengi tunakosa nidhamu ya matumizi ya fedha.
Maoni yako ni yapi, Matthew?
Sisi vijana tunakosea sehemu moja kwenye nidhamu ya bajeti. Mfano kijana akishakabidhiwa hela na mzazi wake, anaweza akapanga hela hii ngoja nikanunue hata sendo. Hapo ndio vijana wengi wanapokosea. Yaani ni vitu ambavyo ni sio vya ulazima ambavyo vinapelekea yeye hela kuisha kabla ya wakati.
Vijana wengi hatuna nidhamu ya matumizi ya fedha kwa sababu hatuwezi kujipangia wenyewe ni namna gani tunaweza kutumia fedha zetu tunazopewa na wazazi wetu. Utakuta kijana hapo kama walivyosema wenzetu amegewa labda tuseme hela ya wiki nzima ile. Akishagawa hiyo hela ya wiki nzima utakuta labda kwao kutoka hapa labda na sehemu kidogo atahitaji kupanda bodaboda ili ile hela aitumie afu ili asichoke. Hivyo ndio inawezekana hela akatumia vibaya.
Unafikiri kwa nini budget inaweza kumsaidia kijana kuepukana na matumizi mabaya ya fedha na matumizi ya kiholela holela?
Bajeti inaweza ikamsaidia kijana kuepukana na matumizi mabaya ya fedha au labda kupata mikopo ya kiholela holela. Ikiwa mwanafunzi atapangilia mipango yake vizuri kwa hela aliyopewa na mzazi wake akaitumia vizuri, kama ameambiwa hii ya wiki akaitumia wiki nzima mpaka ikaisha, hiyo inaweza ikamwepushia kwa sababu ataepushiwa na kukopa kopa. Unajua hela ikiishia katikati ya wiki mtu atawaza labda nikamkope fulani ili niongezee mpaka wiki niimalize, hapo utakuta ana hela nyingine ya kumrudishia.
Budget inahitaji kumsaidia kijana kuweza kuwa na matumizi mazuri ya fedha, ambapo itamsaidia kuepukana na mikopo na pia uweze kumsaidia kuepukana na matumizi mabaya ya fedha.
Kama tunavyojua, kijana akishakuwa na bajeti nzuri ambayo ameweza kujipangia yeye mwenyewe, anaweza akaepukana na vitu ambavyo sivyo vya lazima, kwa mfano mikopo. Na pia siku hizi yale mashuleni tunafunguliwa akaunti za benki bure kabisa.
Yaani hizo hapo zinaweza kumsaidia pia mwanafunzi kuweza kuhifadhi hela zake katika benki.
Ana, unafikiri ni mbinu zipi rahisi ambazo mwanasikonga mwenzetu ama sisi wanasikonga tunaweza tukatumia ili kuwa na nidhamu ya fedha na kuweza kuokoa pesa zetu, kufanya saving, kuweza kuwa na matumizi mazuri ya kila siku?
Kijana ili aweze kuokoa pesa, kwanza inabidi aandae mpango kazi. Ninaposema kuandaa mpango kazi namaanisha mfano umepewa ile hela ile na mzazi wako nyumbani, wewe mwenyewe unaweza pale pale nyumbani kabla hujatoka ukachukua notebook, diary au extra book yoyote ulionayo, ukapanga table yako, ukawa umeandika labda 1000 nitatoa pesa ya chakula, umepewa labda 2000, 500 nitatoa kiasi cha shilingi 500 nitatoa remedial, 500 nitatumia mimi matumizi, kwa sababu wanafunzi tunakuwa labda nitanunua labda biscuit labda nini, alafu tena 500 nitafanya saving. Kwa hiyo hiyo hapo inakusaidia kuokoa pesa, kwa sababu unatoka nyumbani unajua kabisa hiki kiasi nilicho nacho, hiki kiasi nilicho nacho, kiasi fulani kwa ajili ya kitu fulani, kiasi fulani ni kwa ajili ya kitu fulani. Unapokuwa njiani, hata kama ukishaona vitu ambavyo vitakupa tamaa, wewe mwenyewe unakuwa unajua kile kitu hakito interfere, kwa sababu unakuwa unajua kabisa mimi nishapanga table yangu, nishaandaa mpango kazi wangu, nishaandaa mpango kazi, najua kabisa kiasi fulani ni kwa ajili ya kitu fulani na kiasi fulani ni kwa ajili ya kitu fulani.
Musa, unafikiri ni njia zipi rahisi mwanasikonga anaweza kuzitumia ili kuweza kuokoa fedha na kuwa na matumizi mazuri ama nidhamu nzuri ya matumizi yake ya kila siku?
Njia rahisi ambayo kijana anaweza kutumia ili kuwa na matumizi mazuri ya siku ni pamoja na mpangilio wa matumizi yake yeye mwenyewe kama kijana. Anaweza akawa anafanya saving ya labda shilingi 200 kwa siku, ikaja ikamuokoa katika changamoto. Kwa mfano ukiweka 200 200 kwa wiki unakuwa na shilingi, kwa siku 10 unakuwa na shilingi 2000. Kwa hiyo unakuwa umefanya ni njia nzuri ya mpangilio wa bajeti yako wewe kama kijana.
Kwa maoni yako, bajeti na matumizi mazuri ya fedha ama nidhamu ya matumizi inawezaje kumwandaa kijana kuwa mjasiriamali ama kiongozi bora wa baadaye?
Bajeti na matumizi mazuri ya fedha ni kweli anaweza kumwandaa kijana kuwa mjasiriamali mzuri wa baadaye, kwa sababu kama atakuwa ameweka bajeti yake vizuri na labda sisi hapa ambao tunamaliza shule tunaweza kukaa miezi kadhaa nyumbani, tunaweza kukaa bila kazi, lakini kama kijana alikuwa ana matumizi mazuri ya bajeti, anapangilia bajeti yake tangu alipokuwa shuleni, anaweza akawa na pesa kadhaa na akaanza kuanza biashara yake mwenyewe kama kijana, akaanza kujitegemea kutoka kwa wazazi.
Maoni yako ni yapi kuhusiana na bajeti na nidhamu ya pesa inavyoweza kumwandaa kijana ama mwanasikonga mwenzetu katika kuwa mjasiriamali mzuri na ama kiongozi bora?
Bajeti inamwandaa kijana kujenga akiba na uwekezaji. Nidhamu inamfanya kuweka akiba na ile akiba inamfanya kuanzisha biashara na hiyo biashara inamwezesha yeye kuwa mjasiriamali, na yule mpaka mtu anafanya zile savings zote, zile process zote, basi yeye anaweza akawa kiongozi bora. Kwa hiyo mchakato wote unamjenga kijana yeye kuwa kiongozi bora. Yeah. Kwa hiyo ni kujenga akiba na uwekezaji.
Unamshauri nini mwanasikonga mwenzetu pale kuhusiana na bajeti na matumizi mazuri ya fedha?
Bajeti na matumizi mazuri ya fedha humwandaa kijana kuja kuwa kiongozi wa baadaye. Kwa yani kijana akishakuwa na nidhamu ya bajeti inamsaidia katika vitu vingi sana pindi atakapomaliza hapo shule. Kijana anaweza akafanya mambo, kwa mfano hata kama alivyosema wenzetu hapo, anaweza akaanzisha biashara yake binafsi kupitia bajeti aliyoweza kufanya kipindi anasoma.
Asante sana. Unamshauri nini pale mwanasikonga mwenzetu kuhusiana na bajeti na elimu ya fedha?
Mimi namshauri kuwa bajeti ya matumizi ya fedha ni nzuri sana kwa sababu kama hapa shule mtu akipanga bajeti zake vizuri anaweza kuepuka mikopo midogo midogo, na hata nyumbani pia inaweza kumwezesha labda akanunua vitu vyake anavyovitaka mwenyewe, na sio lazima amsumbue mzazi, labda nataka utakuta viatu au nini. Kwa bajeti yake tu inaweza ikamsaidia kupanga hivyo vitu. Na pia bajeti inamsaidia mtu kuwa mjasiriamali kwa sababu wajasiriamali ni watu wazuri sana kwenye kupanga bajeti. Inambidi apange bajeti, ajue atanunua kiasi gani cha material ili aweze kutengeneza bidhaa yake. Kwa hivyo bajeti ya matumizi ya fedha ni nzuri sana.
Mwanasikonga, ninatumai kuanzia mwanzo mpaka hapa tunaelekea kufika tamati ya mada yetu ambayo ya leo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na bajeti na nidhamu ya matumizi mazuri ya fedha inawezaje kumsaidia kijana ama ni msingi mzuri wa uhuru wa kifedha kwa vijana.
Ninatumai umejifunza na umeelewa kwamba bajeti na nidhamu ya matumizi inaweza kutuandaa sisi kuwa viongozi bora, wanajasiriamali bora na pia watu ama wanajamii bora katika taifa letu. Kama na wewe una mengine ya kushare na sisi kuhusiana na tulichojadili leo, itakuwa vizuri sana ukitupia mchango wa mawazo yako kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tutapata Instagram, Facebook, X and YouTube at East Africa Television.
Wa Mercy Masika. Your love is kind. Your love is patient. You fill my heart with so much peace and joy. You're amazing. You make my life feel brand new. You're amazing. You make my life feel brand new. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Kwa majina anaitwa Sabrina Ali, nasoma kidato cha pili shule ya sekondari Bunju A. Ningependa kuwaimbia nyimbo ya Kihindi. Ne जाने बार तुम हर जीत बेहार तुम कीमत कोई तुझे बेइंतहा प्यार दो सारी हरी मेरी आप मैन तौर दी दिल की मुझे पता हाँ हरी बन गए हाँ हंसी बन गए हाँ नमी बन गए तुम मेरी आज़मा मेरी ज़मीं बन गए हो या हाँ। क्या हो रब ने किया बिल मांग कना दिया बल ना है मिलता कहाँ हम काफिरों को फुरा। क्या हो रब ने किया बिल मांग कना दिया बल ना है मिलता कहाँ हम काफिरों को फुरा। हसरत अद मेरी दिल की मुझे पता दिल मीन तोड़ दी हाँ हरी बन गए हो हंसी बन गए हाँ नमी बन गए।
Hello Mwanasikongo, ninajua umeburudika kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka hapa tumeenda kufikia tamati. Ninajua umejifunza kuanzia kwenye Kimbweta, umejionea kwenye Tokelezea, umejifunza kwenye Fact na pia umepata full package ya burudani, ya maarifa, lakini pia umepata mambo mengi sana ya kujifunza na kukujenga wewe Mwanasikongo mwenzetu, ili wote tuweze kuwa sehemu ya kuleta maendeleo chanya kwenye taifa letu. Usisite kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram, Facebook, X and YouTube at East Africa Television. Na mimi dada mkuu utanipata kupitia mtandao wangu wa kijamii at Rebecca Muna underscore. Utanipata Instagram. Bunju A Secondary School,